Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Ukisikia kumekucha ujue kumekucha kweli. Kiukweli, Zari ana vituko kweli kweli. Zari amethibitisha kwamba wamekuwa wakimroga yeye pamoja na familia yake. Sasa watu wanajiuliza ni nani huyo ambaye amekuwa akimroga Zari na ni kitu gani kikubwa ambacho Zari amekuwa nacho mpaka hawa wanaomroga wamekuwa wakimroga kumuonea wivu kwamba ana mali nyingi, anapendwa au anakubalika kwenye familia ya Diamond Platnumz. Ni swali ambalo watu wamejiuliza na kukosa majibu, lakini kwa upande wa Zari amesema amekuwa akirogwa na watu wengi wameenda kucomment wakisema kwamba kwa hiyo unamshtumu Hamisa ni mchawi au unamaanisha nini? Kwa sababu unaposema ngoja uje urogwe na mtu ambaye unamwambia wakati huo anakuwa ni Hamisa inakuwa sio poa. Ni wapi ambapo ulimkuta na matunguri na kwa nini unasema kwamba atamroga? Jambo ambalo limezua mjadala mkubwa sana katika mitandao. Kupitia Instagram page ya Mama Dangote aliposti picha ya Tiffah kwa sababu kama ambavyo unajua Tiffah alizaliwa tarehe 6 ya mwezi huu wa 8. Kwa hiyo tunasema kama vile birthday inaendelea kwa upande wa Mama Dangote. Jana ilifanyika party, lakini kwa Mama Dangote ameendelea kuposti picha kupitia Instagram page yake, na kinachoonekana ni kwamba posti zimezidi mpaka imefikia hatua Zari akasema hapana, mwache mtoto wangu wasije wakamroga na wewe watakuroga, acha kufanya hivyo unavyofanya. Watu wakasema kwa Mama Dangote kumposti Tiffah, kumposti mtoto wako kwamba atarogwa, ni kwamba wengine hao ambao watamroga hawana watoto au wewe unafikiria nini? Kwa kiukweli ni jambo ambalo limekosa majibu, watu wamekuwa wakijiuliza na kukosa majibu katika kile ambacho kimeonekana kwa upande wa Zari. Mama Dangote toka jana amekuwa akiposti picha za Tiffah. Kuna picha zingine alikuwa yuko anafanyiwa usafi wa kucha, anatengenezwa, anafanyiwa scrub ya uso nini, mtoto mdogo kwenye birthday party yake amepelekewa wataalamu wa kumsafisha uso, kumfanyia scrub, lakini pia kumsafisha kucha nini, vitu kama hivyo. Kwa aka anaposti anasema kwamba mtoto wake ni star, mtoto gani wa msanii gani Bongo au hata wapi ambaye amekufanyiwa vitu kama hivyo. Watu wakasema okay, sawa, hakuna shida, sisi tunakubali mtoto wako ni star. Lakini sasa siku ya leo ameposti picha ya Tiffah nyingine tofauti, yani ndo ameanza. Kwa hiyo Zari alivyoona vile akamwambia hapana mama, acha, utarogwa, alafu na mimi mtoto wangu asije kurogwa. Watu wakasema he, kumekucha. Shai kuona mchawi anamjua mchawi bila kuwa na yeye ni mchawi. Mama Dangote aliposti picha ya Tiffah amevaa gauni fulani hivi jeupe, alafu akaandika Bint Nasib, aka kile kimoji cha mkono kwamba halo, yani amenoga amedamsha, kimaanisha hivyo nadhani kwamba Bint Nasib, alafu pale chini akatagi Princess Tiffah, aka kile kimoji cha moto kile cha fire. Zari akaenda kucomment kwamba umezidi, subiri urogwe, akana vile vimoji kama vya kuficha sura hivi au vya kusema inabidi utoe, unajua zile emoji zinazoongea. Yaani emoji inakuwa inakutafsiria kwamba hapa anamaanisha nini, kwamba umezidi, subiri urogwe. Watu wakasema hii comment amezidi kumposti mtoto, baada ya hapo atarogwa. Kwani kumposti tu mtoto ndo mtu anatoka huko atokako anakuja kukuroga au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa hiyo ile comment imezua mjadala mkubwa sana kule Instagram, na hata baadhi ya watu wakawa wanajiuliza mbona hili jambo ni zito? Yaani wewe kumposti tu mtoto ndo utasema anarogwa Zari, au umewahi kurogwa mwenzetu? Kwa sababu mtu kujua kama mtu ni mchawi mpaka na wewe mchawi mwenzie. Labda Zari umewahi kurogwa na ulipoenda kutambua kwamba aliyekuroga ni nani ukakuta ni Hamisa, labda tutajuaje mwenzetu? Uko Uganda waganga wengi, sijui kwa Afrika ya Kusini waganga wengi wamekwambia mtoto wako anataka kurogwa, mwambie bibi apunguze kumposti. Kwa comment nyingi zikawa zinasema hivyo, lakini kiukweli jambo limekuwa zito sana. Mama Dangote hakubahatika kuja kujibu kwa wakati huo, lakini watu namna ambavyo wameanza kutiririka comment na comment zikawa nyingi kiukweli, yani hapo ndio ungechoka kiukweli. Watu wamemtukana Zari. Kuna mtu mmoja alicomment akasema kwamba ha, Mama T wewe umemjuaje mchawi kama na wewe sio mchawi? Mwingine akasema mbona kurogwa? Kuna mwingine alisema kwamba we believe in Allah, hayo mengine ni kumwomba kinga tu, ukimwamini Mwenyezi Mungu basi hayatokupata. Mwingine alicomment akasema kwamba kwa kipi sasa Zari, mpaka urogwe au mpaka mama arogwe? Mwingine akasema kwamba happy birthday King Lion Dylan, yakaenda kumtagi pale mtoto wa Hamisa. Mtu mwingine alicomment akacheka akasema ulijuaje kama unarogwa kama wewe hurogi? Akacheka tena alafu akasema roho mbaya tu inawatawala, mna roho mbaya mpaka Mungu anawaaibisha. Ile comment watu wakaanza sasa kureply pale, oh mkome Zari sijui nini, mambo yakawa mengi.
Sasa kuna mtu mmoja alienda aka comment, Zari ndo akapandisha hasira kule, akaendelea kuja kujibu. Yule mtu alicomment akasema kwamba unahangaika cause you always mention kurogwa kurogwa. Relax, kama bibi ameamua abague wajukuu zake, wewe ungejituliza tu na sio kuzidisha chuki. Na kuonaga mwenye akili, ila kwa hapa huwa unaniboa kwa kweli. Kila siku uchawi uchawi. Wewe ulijuaje kama kuna kurogwa? Kwamba kama bibi ameamua kubagua wajukuu zake, we muache abague wajukuu zake, lakini sio tena wewe unaanza kuingilia ugomvi wa bibi na wajukuu. Na kila siku mbona umekuwa ukizungumzia kurogwa? Kila siku kurogwa, uchawi uchawi. Wewe unajuaje kama unarogwa? Wewe Zari akaja kumjibu. Zari akamwambia kwamba nyinyi ndio mnahangaika, kwani nimemtaja jina ama wachawi mnajijua? Come slow, I didn't call for you, kwamba njoo taratibu, sijakuita kabisa. Yaani njoo taratibu, sijakuita. So kama una comment, comment vizuri tu. Hayo mambo ya kuanza kusema oh bibi anabagua wajukuu, sijui bibi nini, mimi hayanihusu. Comment zilizotoka hapo mwenzangu ni hatari. Kuna mtu mmoja alimwambia wewe ndo mchawi namba 1, unamjuaje mchawi kama wewe sio mwanga? Mwanga mkubwa wewe, sijui nini. Mwingine akamuuliza Zari, arogo kwa lipi sasa? Mnahangaika jamani, hebu tulia. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi kiukweli, kila mmoja amekuwa akicomment kwa vile ambavyo anaamini katika upande wake, na watu wengi wamemshambulia Zari na kusema kwamba huwezi ukaa kila siku una mention uchawi. Ni nani ambaye anaweza kumroga mtoto wako Tiffah? Au ni nani ambaye anaweza kumroga Mama Dangote? Kwa sababu watu wanasema Mama Dangote ndo gwiji wa waganga, huyo anayemroga anatoka wapi? Na komenti nyingi zimemaanisha ni Hamisa na kusema kwamba kama bibi ameamua kubagua wajukuu zake it's okay, lakini Zari asiingilie, ni kwa sababu kama ambavyo nafahamu baadhi ya Tiffah na baadhi ya Abduli au Dila ni mtoto wa Hamisa zimefuatana. Mama Dangote hakuweza kumposti yule mtoto, yani hakuthubutu kabisa kusema kwamba amposti na yule mtoto wa Hamisa kumtakia heri kama mjukuu wake, yani hakufanya hivyo. Na ukizingatia kilichotokea kile, labda Jago alivyomposti yule mtoto na kusema ni mtoto wake sijui nini. Lakini pia ukienda kwa upande mwingine, hii posti ya Jago imekuja mwaka huu, kwani miaka mingine Jago amekuwa akimposti yule mtoto, mbona Mama Dangote amekuwa hamkubali? Hajawahi kumposti, sio birthday tu, hata kawaida tu kumtakia heri hajawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo kilichotokea watu ni kama hakiwaumizi akili, lakini kwa nini Zari anakuja kusema kwamba utarogwa na usimposti mtoto wangu wasije wakamroga? Kwa hiyo inavyoonekana kwamba Zari ana feel kwamba Hamisa ni mchawi, au anaona kwamba mtoto wake atarogwa na upande wa pili ambao wao hawajapostiwa, kwa sababu kinachoonekana ni kweli Mama Dangote anamposti sana Tiffah na Nila ndo amekuwa akiwaposti mno. Mtoto wa Hamisa ni birthday yake lakini hajathubutu. Ndio maana Zari akasema hapana, mpumzishe mtoto wangu usije ukarogwa wewe naye akarogwa. Lakini ukirejea nyuma, vitu kama hivi kwa Hamisa vimewahi kumtokea. Kama unakumbuka kipindi kile cha zile voice note zake akizungumza na mganga amsomee dua ili familia ya Diamond iweze kumkubali, aweze kukubalika ukweni, Diamond aweze kumjengea nyumba, aweze kumfanyia vitu vizuri. Kubwa zaidi alikuwa akimwambia yule shehe amsomee dua Diamond aweze kumuoa. Umeona, akasema kwamba mi Diamond ananipenda lakini mama yake na dada yake wamekuwa hawanikubali, kwa hiyo uwafanye mioyo yao ilainike waweze kunikubali. Zile voice note zikabambwa zikatrend sana katika mitandao, ikasemekana oh, Hamisa alikuwa anairoga familia Diamond ili waweze kumpenda. Na Diamond alizungumza kwenye interview kipindi hicho akasema, nimesikia ile ni sauti yake, yule ni yeye, haiwezekani anamwambia mganga amroge mama yangu, amroge dada yangu, sijui aniroge na mimi tumpende, ana akili huyu, sijui nini. Diamond akafoka vitu vingi, lakini Hamisa alipoulizwa alikiri akasema ni kweli ni sauti yangu, lakini yule alilokuwa anaongea naye sio mganga, ni shehe, na sisi tunazungumza na mashehe mara nyingi wanatusomea dua kawaida. Hata mama Wema amewahi kukiri kwamba amekuwa akileta shehe nyumbani kumsomea binti yake dua, kwa ni jambo la kawaida. Hamisa alisema kwamba mimi sijazungumza kwa nia mbaya na mganga, eti nilikuwa nazungumza na mganga awaroge. Hapana, kwa nazungumza na shehe aniombee dua mambo yangu yaweze kwenda vizuri. Na ni kweli, kwani mnanikubali kama familia? Si hamnikubali? Hampendi mtoto wangu? Kuhudumiwa tu child support mpaka tumefikishana mahakamani ndo matumizi yameanza kutoka. Kwa hiyo na kipindi hicho ilikuwa mambo ni mazito. Hamisa alikuwa kuhudumiwa, unaambiwa mpaka akutane na Chibu sijui azungumze mara ngapi ndo matumizi yanatoka. Kwa hiyo kile kipindi cha voice note kuvuja, wakawa wanamuita Hamisa mchawi mchawi, mpaka walimuimba tunguri zimenibamba Mobeto sijui nini vitu kaa hizo. Kwa hiyo sijui Zari ndo anachukulia ile kitu kwamba Mama Dangote atakapoendelea kumposti mtoto wake basi moja kwa moja Hamisa atamroga, kitendo ambacho baadhi ya watu kimewakwaza kweli kabisa, kimewakwaza. Na kama ambavyo umesikiliza comment nilivyokuwa nikikusomea, wengi wamechukizwa na kumwambia kwamba wewe utajuaje kama Hamisa ni mchawi kama wewe sio mchawi? Zari kabidi aje juu na kusema kwamba hajammention mtu, hajamtaja kwamba Hamisa ndiye anataka kumroga mtoto wake. Yeye amesema tu kwamba Mama Dangote utarogwa. Kwa hiyo nyinyi ambao moja kwa moja mnapelekea Hamisa, hizo ni hisia zenu, lakini kiukweli Insta imechafuka. Zari ameshambuliwa kwa matusi mazito sana. Watu wanasema kwa nini bibi haachi ubaguzi? Mwaka 2018 kwenye birthday ya Mama Dangote, Diamond Platnumz alimwandikia ujumbe mzito sana, akamwambia mamangu, nakuomba basi Wapende watoto wangu wote. Kipindi hicho Naseeb Junior Tanasha hajazaliwa. Akasema mimi nina watoto watatu ambao nimekuletea duniani. Kuna Latifa, kuna Nilan, lakini pia kuna Dylan mtoto wa Hamisa. Yaani tofauti zao, Hamisa sijui amekukera, sijui Zari amekukera, ziweke pembeni. Jali wajukuu zako, hao ndio ndugu zako ambao watakuzika. Hata mimi nikishatangulia mbele za haki. Hao mama zao, ugomvi wangu mimi na wao, sijui wanakutukana, achana nao, jali wajukuu zako. Lakini Mama Dangote hakusikilizaga lile. Mpaka leo ule mtoto wa Hamisa hajawahi hata kumposti kwenye peji yake. Hathubutu, hata juzi ilikuwa birthday yake, hajathubutu. Yaani hawezi, hamtaki tu. Hamisa utajijua, mpeleke mtoto ulipomtoa, watu wanasemaga hivyo. Kwa hiyo na hili jambo la kusema kwamba utarogwa kiukweli limekuja kuchafua hali ya hewa. Yaani mambo yamekuwa mengi, yamekuwa mazito. Tupe maoni yako kwa upande wako. Unachukuliaje kauli ya Zari kusema kwamba Mama Dangote atarogwa pamoja na mtoto wake, na namna ambavyo watu wamereact kusema kwamba anamtupia dongo Hamisa ambaye ndiye inasemekana kwamba waga ni mchawi, atamroga Mama Dangote pamoja na Tiffah? Drop your comment and then sisi tutapita nayo kupitia hapa hapa katika YouTube channel yetu. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.